From your origin. Kujua mwanzo ama chanzo cha asili yako. Haleluya. Wewe unajiona kama wewe, unajijua kama wewe, lakini asili yako ni nini? Wewe ni nini? Umeanzia wapi? Ulianza lini ndio ukawa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na je, unajua? Mungu akatusaidie na akusaidie pia wewe mwenye kusikia, ili tukaelewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Discovering yourself from the origin. Kujua mwanzo, chanzo chako ama asili yako. Tuanze kwa kusoma Yeremia 1. Ni mahali ambapo unapajua sana. Ni mahali ambapo umepasoma siku nyingi. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 5. Najaribu kutafuta ile tafsiri ya kwamba chanzo chako ni nini. Maandiko yanasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana hii laini ya kwanza, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Nimesema tunaenda kuona katika jinsi ya kuwa your origin, chanzo chako, chanzo cha wewe, ambayo itamaanisha kwamba wewe ni nani. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana na kwa sababu ya kwamba tunaelekea katika msimu wa Krismasi. Msimu wa Krismasi inamaanisha kwamba Yesu alizaliwa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kabla Yesu azaliwe kulikuwa na matayarisho. Amen. Kabla ya kuzaliwa kwake kulikuwa na matayarisho. Kabla ya kudhihirika kwetu kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu, kulikuwa na matayarisho, kulikuwa na njia. Haleluya. Kulikuwa na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile laini nyingine pale inasema, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Yeremia anaambiwa hivi. Kwa hivyo Yeremia kabla azaliwe, Mungu alijua kwamba yeye ni nabii tayari wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unajua wewe ni nini. Haleluya. Sijui mahali umekaa sasa hivi unajua wewe ni nani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu gani? Bwana anasema alikujua, alimjua Yeremia kabla ya kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama. Na tena alimtakasa na kumuita nabii kabla hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka ukajijue leo. Mungu akusaidie na anisaidie asubuhi ya leo. Baada ya haya mahubiri ukajijue. Bwana Yesu asifiwe.
Si unajua hiyo? Hata yule fundi akija unamwambia hii ndio kitu nataka. Huo unamuonyesha kitu yenye iko incomplete. No, no, no. Huo unamuonyesha kitu ambayo iko incomplete. So unamuonyesha kitu ambayo iko complete. Hii ndio nyumba ndio nataka hiyo. Ulimwendea architect ukamwelezea, akakuchorea mpaka ikakamilika, kuanzia msingi, eh? Kila kitu inaenda step by step mpaka madirisha, mpaka kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So nyumba inajengwa mpaka ikamilike kabla haijajengwa. Sijui unanielewa hapo? Sijui unanifahamu hapo? Nasema hivi, nyumba huwa inakuwa tayari kabla ichimbwe msingi. Ni wangapi wana desire kuwa na nyumba zao? Na si unaijua ile nyumba yenye unataka? Si ishamalizika kabisa. Si ni kitu iko complete. Hata hiyo pesa upate hapo mahali upate, uite huko fundi mwambie hii ndo nataka hii. Sasa yeye anaanza kitu ambayo ushaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bridge ambayo inapangwa kujengwa yenye itakuwa inaunganisha ferry the other side na Mombasa Island. Bridge kubwa sana. Bridge kubwa sana. Itaanzia hapa Kibarani, ipite Shimanzi. Wanasema sijui ni 2035, something like that. Tuna miaka mingapi hapa mpaka 2035? Do you know hiyo bridge iko tayari? Wanaitanga blueprint. Blueprint ni huo mchoro. Huo mchoro wa kile kitu ambacho unataka ndio kinaitwa blueprint. Blueprint ya hiyo bridge iko complete tayari. Niliona kwa media siku moja. Kabisa, mpaka unaona magari yanapita. Na haijajengwa. Wanasema 2035. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa kama mtu binadamu anaweza kuchora kitu kama hiyo mpaka ipendeze mwenye anataka, mpaka anasema hey, hii ndio naitaka hii. What about God? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana. Angalia ile habari tunapewa kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia imetuambia katika Mathayo 1, mstari ni ule, mlango ni ule wa, I mean, mlango wa kwanza mstari wa 23 na kuendelea. Maria alikuwa hajui. Maria alikuwa anajiona anatembea ni binti kama wale wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Lakini kumbe Mungu amemwandaa, na si kwamba tu amemwandaa, kwamba Mungu anajua kwamba Maria, haleluya, katika umri wa kuja kupata mtoto, hiyo ni miaka 18 kuendelea. But Maria hakujua kwamba yeye atakuja kubeba Mungu, atakuja kubeba mwana wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Bwana alijua. Ndio unaona nabii zilianza kutoka, bikira atachukua mimba. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. God is always done with you before you are born. Nataka uelewe hapo. Yaani leo nataka ujue kwamba Bwana alimalizana na wewe. It is you now. Ujue mimi ni nani na ushikilie hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama hujui, Mungu akanene na wewe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akazungumze na wewe siku ya leo, ukajue wewe ni nani. Ni kweli ni wewe, ni wewe unaitwa Elizabeth, ni wewe, ni wewe unaitwa Njeri, ni wewe tunakujua unaitwa Bakari, ni wewe. But who are you? The origin of you, chanzo chako, asili yako wewe ni nini? Unaijua? Yeremia ameambiwa yeye ni nabii wa mataifa.
Ambayo sio kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno hayakuwa yanaambiwa Yeremia tu. Yeremia alikuwa anaambiwa sehemu yake. Si Yeremia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Na Mungu anasema alikujua kabla ya utungwe mimba. Meaning that hata wewe pia naye Mungu alikujua kabla utungwe mimba. Yeremia akaitwa nabii wa mataifa. Wewe uliitwa nani? Wewe ni nani? Je, wewe unajua wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Isaia 9 mlango ule wa 6. Mathayo imezungumzia kuhusu kwamba bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto. Isaia 9 mlango ule wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu sasa aliyeambiwa katika Mathayo kwamba bikira atachukua mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bikira alichukua mimba ya kubeba nini? Mungu. Ameitwa mshauri hapa, Mungu mwenye nguvu. Alijulikana kabla hata atue katika ulimwengu huu. Bwana alimweka kwamba yeye ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Maria anatamkiwa kwamba utachukua mimba wewe, ambayo si ya kawaida. Sasa yule jamaa anataka kumwacha yule ni Yusufu. Hata wewe unaweza kama ni wewe. Ati ndio huyo mtu mmesemaje? Mmeengage alafu nakuja kusikia kwamba kuna mimba. Yesu ni Mungu sana mzee. Lakini Biblia imetuambia kwamba kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Maria utachukua mimba. Wakati anakuwa kwamba utachukua mimba, huyu Mungu alikuwa anaishi tayari. Huyu Mungu alikuwa anaenda kumbeba, alikuwa anaishi tayari. Haleluya! Yeye alikuwa anatayarishwa tu kumleta katika ulimwengu huu ulimwengu huu wa wazi, akaonekana na mimi na wewe. Lakini he was already living. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kwamba uliishi kabla uumbwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na katika kuishi kwako kabla uumbwe, kuna vile Mungu alikuwa amesema wewe ni nani. Jina la Bwana lipewe sifa. Maria anaambiwa kwamba utabeba mimba. Wewe bikira, hujui mwanaume ndio. Sasa nakwambia hivi, utabeba mimba. Na hiyo mimba, Isaya anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. So Maria anaambiwa utabeba mimba, lakini already mwenye anambebea mimba, mwenye anataka kumbebea mimba anaishi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. What am I telling you here? You are existing in the spirit na si ya kuishi katika ulimwengu huu na kuinteract na watu kama yeye.
Hana before you hata kuzaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui unanielewa. Roho haina license ya kuishi katika ulimwengu huu. Sijui kama umenielewa. The only license for a spirit kuishi katika ulimwengu huu ni mwili. This body. Ngoja kidogo tupate ufafanuzi mzuri. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. What does that one translate? Kwamba Yesu alikuwa kutoka mwanzo. In the beginning, Jesus alikuwa. Hata Maria anaambiwa kwamba utachukua mimba, Yesu alikuwa. Lakini Yesu hangekuja kama alivyokuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. To get a license to live on this earth, planet Earth, that roho lazima ikuwe kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho lazima ikuwe kwa mwili ndo aishi hapa. Ndio maana Yesu akafanyika mwanadamu, akazaliwa na mwanamke kama vile mimi na wewe. Ndio unaona ilikuwa rahisi, ndio kulikuwa na ugumu bado, lakini kulikuwa na urahisi wa kuweza kuminister. Si hata watu walijua kwamba fulani ndiye amefufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaenda na habari, na habari zinaenda. Nikuulize, kama ingekuwa ni roho tu, yaani roho tu inatembea tu, leo iko Mavueni, imefanya vitu huko, watu wangeamini? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukwambia hivi, wewe ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. There is the original of you, which is the intention of God. Kuna chanzo chako, kuna asili yako. Haleluya! Sio vile unajitizama na kujiona. Kuna asili yako ambayo ilikuwa na ambayo hiyo ndiyo mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni maombi yangu mchana leo, kama nilivyotangulia kusema kwamba Bwana akakunenee, kwamba Bwana akakufunulie, kwamba Bwana akakujulishe, ukafahamu siku ya leo kwamba wewe ni nani katika Mungu, aliumba nini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mfalme wa wafalme, mshauri wa washauri. Aliishi hivyo, ni Mungu. Hapo mwanzo alikuwa, hapo mwanzo ulikuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jesus is the body, Christ is the spirit. Jesus Christ, the spirit iliishi. Ujumbe wangu siku ya leo, tunaelekea kwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Isaia amemuita mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kusherekea kuzaliwa kwa mfalme wa amani aliyeishi, Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuzaliwa kwa wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kile kilicho wewe kikazaliwe msimu huu wa Krismasi. Wacha the original of you kikachipuke, ukapate kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa amani anaenda kuzaliwa, akazaliwe ndani yako.
Ukapate ufahamu, Mungu akakusaidie kabla turuke huu mwaka. Wacha 2025 January ukaianze kujijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tuko lakini hatujajua sisi ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi lakini hatujajua asili yetu ni nini. Mungu alitaka nini? Mungu aliweka nini ndani yako? Mungu alikuitaje kabla ya kuumbe? Maana alikujua na akakutakasa kabla uzaliwe. Alikujua kabla uingie katika tumbo la mamako na akakutakasa kabla uzaliwe. Akamwita Yeremia nabii wa mataifa. Wewe alikuita nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukasherekee huu kuzaliwa kwa Yesu mwaka huu kwa njia ya tofauti, kwa kutafakari na kumuuliza Mungu kama hujui. Kama unajua ukazuie, na kama ulikuwa umelegea ukaanze. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alihitajika na mataifa, kulihitajika nabii katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akamuita Yeremia ili akafikie mataifa kwa huo unabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa mataifa alihitajika wakati huo na hakuwa. Ndio maana Mungu akamwandaa Yeremia ambaye alimjua,